Cheki yao ya shilingi milioni 2. Naomba muweze kupause na kupata picha nzuri ya kumbukumbu. Viongozi, naomba niwasogeze tena mbele kidogo ili vijana wapate picha ya kumbukumbu. Jamani, hawa ni washindi wetu. Hawa ni washindi wetu, tuwashangilie vigelegele. Asante sana timu ya
Asanteni sana. Sisi tumekuja kuwasherehesha kwa niaba ya serikali. Nirudie tena, Mbeya oye! Temeke oye! Jamani, sisi tunatoa salamu tu kwa niaba ya serikali. Tumekuja kuwathibitishia kwamba serikali yenu iko pamoja na ninyi, wana michezo, vijana na Watanzania wote katika sekta ya michezo. Kwa hiyo tumekaa mpaka usiku huu, tumepiga uji pale, tumekunywa chai. Fursa hii tu kuwapongeza mabingwa. Kwa kweli mlistahili kiti, nimeona madanki hatari, maribaundi hatari, manini. Lakini vile vile tuwapongeze wadhamini wetu CRDB na wadhamini wengine wote. Nafikiri kuna Tanga, kuna Cool Blue, kuna Mayfair Insurance mwingine, Azam TV, wote hawa tuwapigie makofi sana. Nimesema tuwapigie makofi kwa sababu sekta yetu ya michezo kidogo huko nyuma kama tulisahaulika kidogo kudhaminiwa dhaminiwa. Sasa tukiona wakubwa kama hawa wanarejea, maana yake ni confidence kubwa sana kwenye michezo. Kwa hiyo niwaombe vijana, sasa sisi tucheze sana, tutimize wajibu wetu, kufanya mazoezi vizuri. Na serikali kama mmemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi miongoni mwa sekta atakazozipa kipaumbele kikubwa sana tano tena aliyopata ni sekta ya michezo na sanaa. Kwa kuwa tuko Dodoma, mnafahamu very soon tunakuja kujenga kitu kikubwa sana. Tunakuja kujenga uwanja mkubwa sana wa michezo, lakini hatujamaliza. Hapa hapa Dodoma tunakwenda kushusha kitu kikubwa sana, sanaa, basketball, netball na michezo mingine ya ndani. Kwa hiyo mwisho kabisa kuwashukuru na viongozi zangu wote ambao tumeandamana leo. Tumekuwa hapa tangu mchana, tuna wabunge, kuna Mheshimiwa DC hapa, kuna naibu katibu mkuu, kuna Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, katibu mkuu wa UWT, meneja wa kanda CRDB naye yupo. Kwa hiyo wenzangu wote tulioambatana nao, mkurugenzi wa michezo, sogea wakuone, maanake wewe ndio sekta yako. Amedanki kidogo pale na nini akakosea, lakini yupo. Nawashukuru sana jamani, asanteni.
Mgeni wetu rasmi. Wakati benki ya CRDB inatoa udhamini katika mashindano haya, wazo kuu la mkurugenzi mtendaji Abdulmajid Musa Nsekela ilikuwa pia kuwawezesha watoto hawa kuweza kujitegemea. Kutokana na michezo hii, benki ya CRDB itatoa scholarship kwa watoto 24 ili kuweza kuendelea na masomo ya aina mbalimbali. Hatutaweza kuwaleta watoto wote 24 hapa kwa sababu vetting process bado inaendelea, lakini tutawaleta wawili wao ili waweze kuwakilisha wengine. Kwa mtoto wa kike tunamleta Jessica Lenga wa Dodoma mwenye umri wa miaka 18. Kwa mtoto wa kiume tunamleta Abdul Yasini Mtolwa kutoka Katavi mwenye umri wa miaka 16. Tunaomba mje mpate picha pamoja na viongozi kama kumbukumbu na kuonyesha kwamba benki ya CRDB imedhamiria kubadilisha maisha ya vijana hawa. Wasogee hapa mbele wapate picha pamoja kwa niaba ya wenzao 24. Huyo ni Jessica. Atapata picha kwa niaba ya watoto wote wa kike ambao watapata scholarship. Ambao mnakaa UDOM na mnaondoka, tunaomba mkabidhi funguo leo, sio kesho. Naombeni sana viongozi msaidie kwamba linafanyika hili. Sasa DJ, naomba tujiandae kuwaleta washindi wetu wa timu ya kiume, na nafikiri wameomba wimbo wao special. Washindi wetu wa timu ya kiume sio wengine,